Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 17 mwezi wa 3. Mnaenda Dubai. Sawa eh? Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu. Mnaelekea Dubai kwa wale Waislamu mwezi wa Ramadhani, Ramadhani karimu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaamini kabisa mambo yatakuwa mazuri zaidi, si ndio? Vile vile tunapenda kuishukuru serikali kwa kuweza kuendelea kutupatia vibali na nyinyi mnaendelea kwenda Dubai kama kawaida, sawa eh? Mnaenda kwenye makampuni ambayo yapo sawa, ambayo serikali yameshawatembelea. Kwa hiyo mnajua kabisa mnaenda sehemu gani, kwa sababu wenzenu nafikiri mmeshapata mawasiliano na wenzenu, si ndio? Ni namba kubwa sana watu tumeipeleka kule, sawa eh? Kingine nataka yani iwaingie akilini mwenu. Acheni zile dhana za kusema kwamba mtu akisha safiri agent amwangalii. No. Mambo yamebadilika, watu wameshakuwa advance. Wale maagent hawaangalii labda ni watu wengine, lakini agent ambaye serikali inamtambua kama SASY, maana ukipata tatizo communicate na sisi. Acheni kuwasiliana na mama zenu nyumbani, acheni kuwasiliana na wajomba, acheni kuwasiliana na watu waliokuwa kule. No, wasiliana na SASY. Tumeelewana? Kama tunavyowaambia tupatie barua serikali za mtaa, tupatie polisi. Tumeshirikiana wote mpaka mnaondoka. Kwa nini mfike kule mnashindwa kuwasiliana na sisi? Umelipwa mshahara wako, amekukata mshahara mdogo, unamfuata HR. Kwa nini hivi na hivi, in a manner way. Unaona? Kwa vizuri, yani kwa utaratibu. Naomba unielekeze mshahara wangu nimesaini huu kwenye mkataba, lakini nimepata mshahara mwingine kwa sababu gani? Tumeelewana? Unaona vile ameshindwa, tutumie kitambulisho chako kama kampuni Trust Guard, tutumie na nani yako, ile ID, Emirates ID na nani. Tunafuatilia sisi wenyewe. Yani naombeni sana, kwa sababu kule kuna watu wengi wameenda na watu ni wajuaji kweli kweli. Na nyinyi mkishapanda ndege tunaombeni mfate maelekezo. Una tatizo, una changamoto, watu wa SASY si mnaofahamu wote eh? Na namba zetu wote hakikisha mko nazo namba zetu wote. Message moja tu, madam, mimi ni hivi na hivi, na hata wewe tuma kitambulisho chako na ile tuweze kujua changamoto yako ni nini. Tumeelewana? Mambo ya kuenda kwenye magurupu huko ya WhatsApp kuanza kuzungumza, oh sijui kampuni sijui nini na nini mshahara, hapana. Sawa eh? Mawakala saizi wanafuatilia watu wao. Unapotutumia haraka tunaweza kutatua tatizo lako. Lakini ukimpata rafiki yako pembeni anakuambia bwana twende, bwana Yesu fanye sijui hivi na hivi. No. Tulalamikie sisi, sisi ndio tumekusafirisha. Haturespondi kama zana za watu wengine. Ubalozi unapiga simu moja tu wanatutafuta. Sawa eh? Taesa anapiga simu moja tu anatutafuta. Lakini hata ubalozi hawezi akakusaidia kama anakuuliza umewasiliana na ajenti wako? Ajenti nimeshawasiliana, message za ushahidi hizi hapa, hajanijibu, hajarespond. Umeona, ndio maana nimefanya nini? Nimeamua nije ubalozi, lakini sio mnafuata mikumbo ya watu wengine. Tumeelewana eh? Tunataka muende mkafate culture za Kitanzania. Maanake nyinyi mnaenda Kitanzania. Yaani mkiharibu kule Watanzania wameharibu, tunamtia hata rais wetu nani, Mama Samia tunamtia doa. Watanzania wao hawana tabia nzuri, si ndivyo? Kwa hiyo tunataka Watanzania wawe na tabia nzuri ili wengine na wengine waendelee kwenda, sawa eh? Haya, tuendeni sasa kwenye boarding pass. Ramadhani Karim, salamu alaikum, habari zenu jamani. Leo ni tarehe 17 mwezi wa 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana wetu wanaendelea kusafiri, wanaendelea kuelekea Dubai kama kawaida yetu. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwani vijana wetu wanaenda huko, wanaenda kuiwakilisha nchi. Na tunawaasa mara nyingi sana wakienda huko wawe ni vijana ambao wafate maadili ya Kitanzania, kwa sababu unajua mtu akitoka nchi moja nchi nyingine maana yake anaenda kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo tunawaasa wafanye matendo mema kama desturi, mila za desturi za Tanzania zinavyosema, waache kupigana, waache kugombana, wajue kilichowapeleka ni nini, kilichowapeleka kwenda kufanya kazi, ili wasiweze kumwangusha rais wetu, mama yetu mpenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu wakienda kufanya vitu ambavyo sivyo, ina maana image yetu ya Tanzania inakuwa imebadilika. Vile vile tunapenda kuwashukuru sana vijana wetu kwa kuendelea kutuamini na kuweza kuendelea kuja SASY Solution. Na pia tunapenda sana kuwaambia vijana wetu waje wengi, waje kwa wingi, kwa sababu tuna audition moja kubwa sana inakuja, taxi driver. Wanahitajika ma taxi driver 200. Kwa hiyo tunaomba watu waje wengi sana, na hii audition tutaifanya, tutatangaza tarehe muda sio mrefu. Kwa hiyo watu waje wengi, waje wajisajili, na vile vile watu hao wa civil helpers na securities. Tunahitaji watu wengi sana, yani wanahitajika namba kubwa sana ya watu.
Kwa hiyo tunaomba waje waendelee kutuamini kama kawaida, na vile vile tu tunawasihi huko, unajua kunakuwa kuna magrupu saa nyingine huko ya WhatsApp watu wanazungumza sio hivi, lakini wao wanajua kitu gani kimewapeleka, kitu kilichowapeleka ni kazi, na hasa hasa sisi tunawatoa tu sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, ni bora tu wako sehemu salama na wanafanya kazi salama. Vile vile tunashukuru sana mabalozi wetu ambao wanatuwakilisha vizuri kule na kuweza kutembelea yale makampuni na kujua vijana wetu wanaenda sehemu gani. Asante.